Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Instastory ambacho kinakulukia hewani hapa hapa Thinkers TV kila siku. Jina langu ni Virichie kutoka Thinkers TV. Mpenzi wangu mtazamaji, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare, endelea kuwa pamoja nasi hadi pale mwisho wa kipindi chetu. E bwana, leo tunakuletea stori nyingi za town ambazo zimetrend na zikiangalia katika mitandao mingi ya kijamii kweli watu wamezidi kuziongelea, watu wanazifuatilia sana. Na leo katika stori yetu ya kwanza tunamtazamia msanii kutoka kundi zima la WCB, sio mwingine bali ni msanii Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz ameendelea kufanya vizuri katika game, na pia kama tunakumbuka siku kadhaa alitoa wimbo wake pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna, ambapo alihusishwa na kashfa tofauti tofauti za kuiba au kuiga baadhi ya sini ambazo zilitokea katika video yake ile. Lakini pia katika wimbo mpya ambao ameutoa Diamond Platnumz hiyo jana, watu wengi wameweza kutoa comment tofauti tofauti licha ya msanii huyo kuweza kufanya vizuri zaidi, na mpaka sasa tunavyoongea wimbo wake huko katika One Trending, na ndani ya masaa 14 tu Diamond Platnumz aliweza kufikisha 1 million viewers. Ni jambo zuri, lakini vile vile kumetokea na changamoto za hapa na pale ambazo anazidi kuzipitia msanii huyo kupitia komenti za mashabiki zake, ambapo Diamond Platnumz ameonekana bwana akiendeleza lile sokomoko la kuendelea kuambiwa ana kopi. Ukiangalia bwana katika video yake hiyo ya Jeje, ambapo Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na kukopi beat ambayo ameweza kuifanya pia msanii Wizkid katika wimbo wake wa Joro. Ukiachilia mbali na hilo jambo bwana, Diamond Platnumz pia inaonekana kama kakopi pia na vazi alilokuwa amelivaa, yani ile suti ya Kinyamwezi aliyokuwa ameitupia kipindi hicho, inaonekana bwana amewahi kuivaa pia msanii Burna Boy kutoka Nigeria pia. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz pia inaonekana kuna wimbo ambao ameutoa msanii Janjaro maarufu kabisa kama Dogo Janja, ambapo ukiangalia zile location inaonekana kabisa kwamba kama wamefanya sehemu moja hivi ni huko Zanzibar. Sasa endelea kudondosha komenti yako ili utuambie ni kweli Diamond Platnumz anakopi sana ama kaishiwa ubunifu ama ndo kachoka kwamba anavimba sana kwamba sasa hivi hakuna wa kumpindua. Maana ukiangalia ni kweli huko YouTube analitikisa sokomoko kubwa hili la Bongo Flava. Tukiachilia mbali na hiyo story ya msanii Diamond Platnumz, tunamtazamia msanii mwingine ambaye anakuja kwa kasi zaidi licha ya ukimya wake wa hapa na pale. Msanii huyu ni si mwingine bali ni Darasa. Darasa anafanya bwana vitu vizuri, ukiangalia anatoa hit song za hapa na pale, ukiachilia Too Much ambayo ilishika headline huko nyuma kidogo, ambapo alifanya vizuri. Msanii huyu ambaye ametoa wimbo wa I Like It akimshirikisha mwanadada kutoka South Africa anaitwa Sho Madjozi. Sho Madjozi anafanya vizuri sana katika game, na Sho Madjozi ametrend katika mitandao ya kijamii kulingana na aina ya wimbo anaoimba, japokuwa akitumia sana sana lugha ya Kiswahili. Na wimbo ambao ulimpa dada huyu headline sana ni wimbo wa John Cena ambao naamini kila mtu anaufahamu wimbo huo. Kupitia wimbo huo watu wengi wameweza kumfahamu, na pia Darasa ameweza kushirikishana na huyo dada, ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Watu wengi wanatamani kufanya kitu kikubwa kupitia na kutangaza nchi huko nje, lakini Darasa ameweza, nisiseme kajaribu, yani kaweza bwana, kafanya. Ni bonge la ngoma ambalo likipigwa popote lazima watu waelewe. Katika stori yetu nyingine pia tunamtazamia sio mwingine ni Janjaro Dogo Janja ambaye amefanya vizuri sana, anazidi kufanya vizuri kupitia mitandao yake ya kijamii. Ukiangalia ngoma zake, anatoa nyimbo ambazo watu wengi kupitia mashabiki zake wanazikubali sana. Pia Dogo Janja huyo huyo bwana hapo nyuma aliweza kumvisha pete mpenzi wake, kama ulikuwa hujui, alimvisha huko Zanzibar siku ya birthday yake. Kwa hiyo hongera sana kwake kwa hatua hiyo, japokuwa tusubiri asije akatokea yale yaliyotokea kipindi kile bwana. Pia Janjaro kaweza kudondosha wimbo wake mwingine ambaye ni wimbo mzuri unaitwa Nuru. Nuru unaendelea kupostiwa sana, unaendelea kupewa shavu na baadhi ya wasanii marafiki wa Dogo Janja ambao unaendelea kufanya vizuri. Hivyo bwana, usisite kuendelea kuwa pamoja nasi, kuendelea kufuatilia, tutakuletea mastori mengi mengi ambayo yana trendi, ambayo yako katika wakati tukisema. Endelea kulike, kushare, kucomment. Pia usisite kabisa kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Thinkers TV. Hadi hapo baadaye, hadi hapo kesho tutakapojaliwa. Endelea kwa pamoja nasi. Bye bye.